What happened kwenye kazi yako ya kwanza mpaka ikakufanya kwamba let me sit down nitengeneze mapiano ya pili?
Nimefanya piano kwa sababu mi ni dancer na napenda kudance, kwa ndo maana nimefanya huu muziki.
Oh.
Una vibe.
Okay.
Yeah, nina vibe kama lote yani.
It's a vibe.
Wakati Chino anaanza kufanya mapiano na zikawa zinampa nanili nzuri, watu walikuwa wanasema kwamba kuna kipindi mapiano itakufa au ita stop kufanya vizuri. Yeye atafanya nini? Nije kwako wewe hapo. Kuna time ya mapiano itakuwa hit kama inavyo hit maybe. Utarudi kule kule kwa mwanzo au bado utastick na mapiano kwa sababu mimi labda anafanya vizuri kwenye mapiano?
Ndo maana mwanzo nilisema mi nafanya miziki yote, ila mziki ambao nimeleta sasa hivi ni mapiano. Umeona? Kwa kama mapiano hayatakuwepo ndapiga mziki mwingine ambao natakiwa.
Upo unaweza ukafuatia kwa wewe, kwa uelewa wa karibu karibu tu unaweza kusema bwana, hili kizima hili mimi nafanya fulani ambao nauwezea.
Mziki ambao unauwezea kwamba ukizima huu ambao ndaweza kuuwezea.
Mapiano leo zimesema ziendi tena, tumegoma tuzisukumi tena. Ni aina gani ya muziki mwingine unaweza ukafanya?
Bongo Flava, Afro,
Kulialia yale mambo, kulialia yale.
umeona? Yeah.
Sawa.
Tunapiga.
Nani anakusaidia kuandika ngoma zako au unaandika mwenyewe?
Mimi ngoma zangu naandika mwenyewe na nina ngoma mchele.
Eh?
Ngoma nyingi za aina mbalimbali, kuna Afro, kuna R&B,
Okay, zote mapiano.
Ili ka producer nani?
kuna Bongo Flava.
Ila kidogo.
Producer nani? Producer hii ngoma nani?
Beat Killer,
Director linaitwaje?
Kilonzo.
Baddest, tumepokea kesi baadhi za wasanii wanasema Baddest waga anasumbua sana kwenye video hata mkifanya naye kazi. Kwa kweli imekuwaje rahisi au pia naye alileta changamoto za usumbufu?
Ni kweli kama inavyozungumziwa kwamba Baddest amekuwa mtu msumbufu sana kwenye upande wa video. Na sio Baddest, ni wasanii wengi sana wakubwa wana tabia hizo, lakini kwa Baddest imekuwa ni zaidi. Lakini kwangu imekuwa ni rahisi kwa sababu pia mtu hata kama awe msumbufu kiasi gani, kuna ile unakuta mnaweza mkaendana. Umeona? Kwa nadhani mimi na Baddest kuna kitu ambacho tumeendana na ndio maana imekuwa rahisi kuweza kufanya kitu mwanzo mpaka mwisho bila changamoto zozote.
Natamani kujua location ya kanisani mlivyoenda kuomba, mliambiwaje? Tunaomba nyimbo tuisikilize au tunaomba kiasi fulani cha hela? Ilikuwaje mpaka ukapata hiyo location?
Hiyo location cha kwanza kabisa tulikuwa na
Wewe unasali pale. Okay. Mimi nakuwa na
hapana.
Vijana wa nyumbani.
Cha kwanza kabisa location ya kanisani target haikuwa hiyo. Kuna location ya kanisa lingine ambayo tulikuwa tumeipata. Hasa wakati tumeenda tunafika tunakuta hilo kanisa lina maombi siku hiyo.
Yes.
Kwa siku nzima hakuna kushuti. Kwa hiyo ikabidi to stop afu tukaanza kutafuta kanisa lingine. Ndio tukaja tukapata ile kanisa. Ile kanisa tulivyopata ikabidi wasikilize kwanza nyimbo.
Waliomba kusikiza nyimbo.
Na nyimbo ukiisikiliza kabisa inaruhusu. Umeona?
Lakini kulikuwa kuna gharama zozote za kulipia?
Kwenye upande wa gharama za kulipia nadhani hapana, ila kikawaida kiutu baada ya kufanya kazi unapoondoka uwezo ukawacha hivyo.
Yaani hapo nataka kujua tu kama ni sadaka ilikuwa.
Sadaka.
Yani ile ni sadaka.
Yes.
Alitoa sadaka
Na kama ni sadaka ni fungu gani?
au la tatu
Au fungu la kizazi kipi? Haitakuwa fungu la 10 kwa sababu ni kazi
Umeona?
ya Bwana.
ya Bwana.
Ni kazi ya Bwana. Na baada ya kushuti pia tulivyomaliza tu kushuti, yule kiongozi wa pale akasema kwamba itabidi Jumapili uje uperform hii nyimbo kwa sababu inazungumza ukweli.
Sasa huyo kiongozi wa kanisa tunaomba tuende naye kufanya naye interview.
Wana dhambi.
Ya wanataka kuwasema waumini kwamba hiyo dhambi ni nani alikuambia wewe uifanye.
Waambie waumini kwamba mna dhambi.
All right, nice. Kwenye CHEMBA leo topic chemba iko very nice, short, simple and clear.
Ni washikaji gani ambao kubwa nao yani hutaki mazoea nao kabisa, wenye tabia gani?
Hauwezi kubol nao.
Watu wenye sipendi mazoea nao.
Watu aina gani kaka?
Kuna watu nilitaka niwazungumzie ila nimeahirisha.
Uzungumzia wao, sisi tunawataka hao. Watu gani?
Cha kwanza mi watu ambao sipendi mazoea nao ni wale marafiki ambao asilimia kubwa wanakuja kwako kupata faida ambao wao kwao huwezi ukapata faida yoyote.
Kwamba siku umekuwa star kwenye show yako ndo unakuwa wanao.
Unajua kuna mtu anakuja kwako afu anataka faida tu kutoka kwako afu yeye kwake hataki upate faida.
Huoni faida yoyote.
Sure.
Hao ndio watu ambao asilimia kubwa siwapendi.
Wewe marafiki gani hutaki kubol nao? Kwanza hata marafiki Hauna.
Ndo anzia hapo.
Semaga.
Tuanzie hapo, sema tu watu gani hutaki huwezi kubona.
Siwezi kuball na watu ambao they are okay nisemeje, kuwaua watu wao wa karibu mbele yangu. Yaani wale ni red flag ya kwanza kabisa. Yani I know Modo ni mshikaji
Yaani yeye akishawaka anamuongelea rafiki yake, anamuongelea boyfriend wake, dada yake, ndugu yake.
boyfriend wake, sijui dada yake, sijui nini. Yes, if you are comfortable like that mbele yangu.
Hata wewe anaweza akakusema akiwa huko kwingine.
Alafu sasa na mimi imagine mimi sio mwanao sasa. Yaani ndio ile tu tuna ile.
Wewe ni mwanae kwa wakati huo, wakati anakuambia hayo mambo.
Currently.
Sasa unajua kuna ile wewe mimi ni rafiki yako lakini wewe sio rafiki yangu.
Ai, shoga yangu nilikaa naye yule siku ile naye.
Da.
Akurudisha wewe sasa.
Yes.
Bodo.
Mi kuna washikaji wengi nimewapunguza kwa sababu nimegundua hawafurahii ni mafanikio yangu, au labda ukiwa na tuseme masnitch, yani tuseme masnitch.
Watu ambao wapendi mafanikio yako.
Kuna washikaji wengi tulikuwa tuna mazoea back then, lakini sasa hivi nimejaribu kuyapunguza kwa sababu unakutana na mtu vile unavyofanikiwa hata kama ni kwa kidogo, yeye hapendi. Yuko radhi kukufanyia fitna sehemu
Bado hujaanza kuitwa superstar. Unajua unarudi.
au unatuvimbia siku hizi.
Hizo nyingi hizo kaka, nyingi sana.
So mtu yuko radhi ya kufanyia ubaya sehemu ili kile ambacho wewe unacho kiondoke alafu akipatie yeye. So mimi nikigundua mtu kama huyo taratibu tu nachimba, yani kwa sababu kama umeweza kunisnitch mimi, unaweza kumsnitch mwanangu, unaweza kumsnitch mtu yoyote.
Pole sana.
Sure.
Tunapunguza mazoea ya kidesign hiyo.
Golden boy.
Ha! Thank you for calling me that. Simutisha sana.
Brother.
Nipe tano toleo fulani hivi
Mpe Modo.
Ah, umekataa.
Amerika. Nashukuru. Mimi mwenyewe nimefurahi kaikataa ili nipate pa kuanzia.
Naomba nikusaidie bro. Naomba nikusaidie isirudi.
Nipate pa kuanzia. Kataa tano yangu wewe.
Ehe, wewe?
Oya, mi watu ambao siwezi kubona nao ni watu wa stingy. You know stingy people. Watu wa baili.
True.
Watu ambao wanasikilizia. Unajua tumeenda sehemu ku have fun. To have fun bwana.
True.
Yale mambo ya unaanza kusema bwana hizi zinatosha hizi. Alafu bado tukiangalia tuna muda mwingi sana.
True.
Au wale watu ambao wanakuambia twende baadaye baadaye, kwa sababu wanajua kabisa tukiwahi wana mfuko
The
Gharama zitakuwa kubwa.
wao wanauchungulia.
more you spend, yeah, the more you spend.
So bora tu useme oya wanangu, leo mimi na hamsa hamsa hizi hapa fresh. Kulikoni tunakujua bwana, Modo tunamjua mpunga anao. Lakini kuagiza chupa moja tunaona noma mpaka tuanze kuchangishana tena.
Ikija bila anafanya hivi.
Aenda washroom.
Hawezi kufanya hivyo, anaweza ikaja bila akaipokea afa akasema mimi na nitasaidia. Utasaidia nini? Ulikuwa unakunya na wewe unasaidia nini?
Maliza tajiri. Maliza yote.
So mimi napenda wale watu ambao tukitoka, yani let's have fun. Oya, mimi naangusha moja na wewe angusha moja.
Naangusha nyingine.
Mimi napenda watu wa hivyo. Sipendi afu pia watu ambao tunatoka kwenye starehe kazi kuongelea watu. Mimi napenda tu have fun, tusikize magoma.
True.
Ikiwezekana tumuongelee DJ. DJ Bob sana. Huyu DJ vipi huyu?
Nyimbo gani anapiga hizo?
Nyimbo gani? Lakini sio tena unajua jana nilikutana na mwanao fulani mie yusho hizo star.
Alafu hizo nyimbo sio muda wake. True.
Hapa tena kwenye starehe.
Oya, wakufollow wapi kwenye mitandao ya kijamii?